Tukajifunze kuhusiana na muhuri wa Mungu. Sema muhuri wa Mungu. Sema tena muhuri wa Mungu. Kwa nini tunataka tukajifunze kuhusiana na muhuri wa Mungu? Kwa sababu ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, tunataka tujue muhuri ni nini, kwa sababu tunajua hakika ya kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili, msomaji, sura yake ni ya pili na mstari wake ni wa 19. Timotheo wa pili sura yake ni ya pili na mstari wake ni wa 19. Tunataka tuangalie hapa kile ambacho Bwana anasema. Msomaji, kama umepata,
Inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii,
inasemaje? Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Aha, wenye muhuri hii
Bwana wajua walio wake.
Bwana wajua walio wake, na tena kila litaje jina la Bwana na auache uovu.
Tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Mwisho wa kunukuu. Utasoma mpaka 21 kwa wakati mwingine. Acha kwanza tukaangalie hili. Wakati Mtume Paulo anamwandikia Timotheo kwa habari ya muhuri wa Bwana. Sema muhuri wa Bwana. Anasema muhuri wa Mungu ndio huu, kila alitaje jina la Bwana aache nini? Haleluya. Kwa hiyo anasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii. Sikia, wenye muhuri hii Bwana anawajua walio wake. Hiyo ni ya kwanza. Namba moja, muhuri wa Mungu anasema kusha kusimama, ambao wanasema moja, Bwana anajua walio wake. Lakini namba mbili, kila analitaja jina la Bwana sharti anatakiwa auache nini? Auache uovu. Sasa kabla tujaendelea, hata tukaangalie nini maana ya muhuri. Tunapoongelea muhuri, kwa tafsiri ya kawaida tunaweza tukasema muhuri ni alama ya utambulisho wa mamlaka au utawala wa serikali au uongozi fulani, si ndio? Na ndio maana utaona kiongozi yoyote anapoandika chochote, iwe ni barua iwe ni nakala, anapiga muhuri kumaanisha ya kwamba hayo maneno au waraka umetoka kwa kiongozi fulani. Kwa hiyo tunasema muhuri ni alama ya utambulisho wa mamlaka au utawala wa serikali au uongozi fulani. Tuko pamoja? Amen. Kwa ni alama ya utambulisho wa mamlaka au utawala wa serikali au uongozi fulani. Haleluya. Na kila ofisi ina muhuri wake. Sisi tunafahamu eh? Ndio maana mfano Agano la Kale kulikuwa na utaratibu huu. Nisikize vizuri. Agano la Kale kulikuwa na utaratibu huu. Kila mfalme alipokuwa anaandika nyaraka au barua kupeleka sehemu nyingine, ilikuwa inamlazimu agonge muhuri ili kuthibitisha ya kwamba maneno hayo yamesemwa na mfalme mwenyewe. Haleluya. Yamesemwa na mfalme mwenyewe. Kwa hiyo haya maneno ni ya kwake. Kwa hiyo muhuri ulikuwa unathibitisha kuwa yale maneno ni ya kwake. Kwa mfano, mtendaji akiandika barua haina muhuri, una ruksa kukataa, kwa sababu huyo sio mtendaji. Kwa sababu lazima kuwe na muhuri wa nani? Wa mtendaji. Au kama ni mwenyekiti wa kijiji, lazima aweke muhuri wa mwenyekiti wa nini? Wa kijiji, kuthibitisha ya kwamba ni yeye. Haleluya. Ndio maana ukirudi kitabu cha Esther sura ya 8, Esther sura ya 8, ukisoma mstari wa 8, haleluya, haleluya. Esther 8 na ule mstari wa 8 anasema, basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna wezaye kulitangua. Ndio maana utaona hata nyakati za zamani ilikuwa ikipigwa muhuri, manake hayo ni maneno ya mfalme, hutaki kuyatangua. Sawa sawa eh? Amen. Tuko pamoja. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye hoja yetu ya msingi kwamba muhuri wa Mungu ni nini, kwa sababu tunataka tuangalie muhuri wa Mungu. Kwa hiyo bila kupepesa macho tunajua kwamba muhuri wa Mungu ni neno la nani? La Mungu. Haleluya. Muhuri wa Mungu ni neno la nani? La Mungu. Kwa sababu mfalme anapoandika barua aanzi na muhuri, anaanza na maneno. Akishamaliza maneno anapiga muhuri. Haleluya. Anapiga muhuri kuthibitisha Kwamba hayo maneno ni ya kwake mwenyewe. Sasa na sisi tutaona kitu gani kinatuthibitishia kitu gani kinatuthibitishia haya maneno ni ya Mungu mwenyewe. Ndio maana wale wote waliomwamini Yesu Kristo na kumfuata huwa wanatiwa muhuri na nani? Na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wanatiwa muhuri na Roho kama ishara ya kutambuliwa na mbingu kwamba ni wana wa ufalme wa Mungu. Kwa wanatiwa muhuri na Roho Mtakatifu kama ishara ya kutambuliwa kwamba hawa ni wana wa ufalme. Kwa hiyo mtu yoyote aliyemwamini Yesu Kristo, alikwanza kinachoanza kabla ya kuamini kinaanza nini? Kusikiliza neno, si ndio? Yaani inaanza barua. Barua manake kwetu ni neno. Linakuja neno. Warumi 10:17. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la nani? Neno la Kristo. Haleluya. Kwa likianza neno, hilo neno sasa linathibitishwa na Roho Mtakatifu kwamba ni neno la nani? La Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio huweka au hupiga muhuri ndani ya mioyo ya watu. Ndani ya mioyo nini? Ya watu, kwa lengo la kuthibitisha kile walichokisikia au kukisoma kwamba ni maagizo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo anayethibitisha au kuonyesha kwamba kile ulichokisoma au ulichokisikia ni neno la nani? La Mungu. Na ndio maana bila Roho Mtakatifu huwezi ukafahamu mapokeo ya wanadamu, lakini pia huwezi ukafahamu kipi ni ukweli. Unajua kwa nini watu wengi wanapotea? Hawajui. Ndio maana mtu asiyejua anaweza akapokea hata barua yoyote akafikiri barua ni ya rais, kwa sababu hajui. Hajui muhuri wa rais ukoje, hajui hata forgery anaweza akakubali. Ndio maana sisi wana wa Mungu tunajua anayepiga muhuri wa Mungu kuthibitisha kwamba hicho kilichosema ni neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Na hata ushuhuda wowote akisema mtu yoyote awaye yote anayethibitisha kwamba huu ushuhuda umetoka kwa Mungu ni Roho Mtakatifu. Nisikie amina jamani. Kwa Roho Mtakatifu ndio huweka au huwapiga watu muhuri ndani ya mioyo kwa lengo la kufanya kuthibitisha kile walichofanya nini, walichokisikia au kukisoma kwamba ni maagizo ya Mungu au ni neno la Mungu. Na ndio maana ukirudi katika Efeso 1:13, msomaji, kitabu cha Efeso 1:13, Bwana apewe sifa. Naongea na watakatifu walio hai jamani, watakatifu wa Bwana, msichoke. Efeso 1:13 anasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli. Katika nani? Yesu. Habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Umeelewa sasa? Hapa Paulo anaongea mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza anasema mmekwisha kulisikia neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe. Ambayo nimekuambia tunasikia kupitia nini? Kupitia Yesu Kristo. Tunaamini tukishalisikia neno, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Nimekuambia katika Warumi 10:17. Jambo la pili, baada ya kusikia neno la Mungu, kinachofuata ni kutiwa muhuri na nani? Na Roho Mtakatifu. Neno lolote unalisikia au unasoma, wakati ukiwa unasoma unapoona bubujiko ndani, maana yake anayelitia muhuri lile neno ni Roho Mtakatifu, ya kwamba hili limetoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kinachoanza, wana wa Mungu, kinachoanza ni neno, alafu uthibitisho baadaye. Hata duniani kinachoanza ni barua, alafu uthibitisho wa muhuri unafuata chini yake. Naongea na watu. Haleluya. Kwa Biblia inasema tunamwamini Yesu kwa kuliamini neno lake, si ndio? Kwa kuliamini neno lake ndipo tunatiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Japo watu wanasema Roho Mtakatifu ndio muhuri, wala Roho Mtakatifu ndio muhuri wa Mungu. Roho Mtakatifu sio muhuri. Roho Mtakatifu ndio anayetia muhuri. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anayetia nini? Watu muhuri. Yaani mweka muhuri hawezi kuwa muhuri, yeye ndio anayetia muhuri. Japo tukirudi katika neno, asili ya neno, kwa sababu neno ndio Mungu, ndio tutaanza kusema ndio huyo huyo. Lakini hapa Roho Mtakatifu ndiye anayethibitisha neno la nani? La Mungu ambalo wewe umelisikia au kulisoma. Tunaongea na watu. Ndio maana ukisoma Yohana 16:13 maandiko yanatueleza msomaji, atakapokuja Roho Mtakatifu, Biblia inasema atawahakikisha, atawatia kwenye kweli yote. Hebu tusomee kwanza tuone huo mstari. Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13.
Lakini
Lakini yeye atakapokuja,
atakapokuja huyo Roho wa kweli,
huyo Roho wa kweli, Atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake
kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe,
mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia
yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
atayanena, na mambo yajayo atapasha habari.
Kwa anaeleza kwa habari ya kusimama katika kweli yote. Sasa mtu hawezi kusimama katika kweli yote bila Roho Mtakatifu kumthibitishia. Na ndio maana wako watu wamesimama katika kweli, lakini sio kweli yote. Wako watu wameokoka na wanampenda Yesu kabisa, lakini hawana kweli yote. Kwa nini? Roho Mtakatifu hajaingia ndani ya mioyo yao na kuwathibitishia au na kuwapa kweli yote. Kwa kusimama katika kweli yote, manake huyo ni roho, ni neno la Mungu, na huo ndo muhuri wa Mungu. Kwa kweli yote ni neno la nani? La Mungu. Na neno la Mungu nimekuambia ndio muhuri wa nani? Wa Mungu. Sasa unathibitishia kwamba hiyo neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa ni kazi ya Roho Mtakatifu kututhibitishia na kutusaidisha, yani kutusadikisha ukweli, yani wa neno la Mungu. Naongea na watu. Ndio maana maandiko yanasema Roho Mtakatifu atatutia kwenye kweli yote. Ndio maana nikakwambia huwezi ukajua mapokeo ya wanadamu na neno la Mungu bila Roho Mtakatifu. Na nyakati hizi tulizo nazo kuna vita vikali kati ya kweli ya Mungu au neno la Mungu na mapokeo ya wanadamu. Na ndio maana unaona vita inaendelea kati ya zebu na zebu, dini na dini, ni kati ya neno la Mungu na mapokeo ya wanadamu. Yaani dini unazoziona na madhehebu yamelipokea neno la Mungu na kuongeza mapokeo ya wanadamu. Na ndio maana napoonekana mtu au dhehebu ambalo linarudi kwenye msingi mkubwa, Biblia inasema msingi wa Mungu, ndio tunarudi kwenye somo letu. Msingi wa Mungu umekwisha simama, ulio imara, wenye muhuri huu. Yaani huo muhuri hakuna wezaye kubadilisha. Sema amina. Tunarudi sasa kwenye msingi. Ndio maana anapokuja mtu au kanisa au mchungaji au askofu anayetamani kurudi kwenye msingi, sema msingi, lazima akutane na vita, lazima akutane na hawa wanadini, wana madhehebu wainuke na kumshambulia. Kwa nini? Amerudi kwenye msingi. Na msingi namba moja, Bwana anawajua walio wake. That is number one. Lakini namba mbili, kila alitajia jina la Bwana na aache uovu. Kwa hiyo wanaokubali kusimama katika neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba hao Roho Mtakatifu ndiye anayewapiga muhuri, anathibitisha kwamba hawa ni wana wa ufalme. Ufalme gani? Wa Mungu. Na ndio maana ukisoma Yohana 17:17, sijui naongea na watu, Yohana 17:17, unisikize vizuri, ndio utajua faida ya kujitenga, kwa sababu muhuri ukishapigwa hakuna anayeweza kuongeza neno wala kupunguza. Si naongea na watu, natamani kuongea na watu ambao wataelewa vizuri kile ambacho Roho Mtakatifu anamaanisha jioni ya leo. Maandiko yanasema katika Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo kweli, na ndiyo maana Paulo akamwambia Timotheo, msingi wa Mungu ulio imara umekwisha simikwa au umekwisha wekwa. Sasa msingi ukiwekwa, ukikumbuka kitabu cha Wakorintho wa kwanza kuanzia sura ya 3 ule mstari wa 10, Paulo anasema msingi mwingine hakuna wezaye kuweka. Mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima nalipewa neema ya kuweka msingi. Sasa kila mtu angalie anavyojenga. Haleluya. Kwa hiyo msingi wa Mungu umekwisha kuwekwa, umekwisha kusimama. Sasa msingi wa Mungu anasema ndio huu. Anasema Bwana anawajua walio wake. Tuache porojo porojo na kufanya vitu ambavyo havina msingi. Bwana, mimi nasema ukisoma kitabu cha Yohana sura ni ya 10, utaangalia Yesu anaongea mambo mazito mle. Anasema kondoo anaisikia sauti. Ukiona mtu asikie sauti ya Mungu sio kondoo. Huyo ni mbuzi au ni ng'ombe, sijui ni nini huko, lakini anasema kondoo anaisikia sauti yangu. Alafu anasema nami nawajua na wao wananijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Yohana 10:17. Sikia anachokisema pale. Kuna mahali inakwenda.
Ndiposa Baba
Nisikie ukisema amina kubwa.
Ni kuna mahali naenda,
Ndiposa Baba anipenda.
Ndiposa Yohana 10:17. Yohana 10:27. Nenda 27.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Umeelewa sasa? Ndio maana kondoo wanamjua Kristo na wanamfuata. Kwa hiyo anaposema msingi wa Mungu umekwisha kuwekwa, hakuna awezaye kuongeza wala kulipunguza. Kila anayehitaji jina la Bwana sharti auache uovu. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Luka 6:46 anasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana ili hali hamtendi niwaamuruyo? Anakataa kitendo cha wewe kumuita Bwana Bwana alafu hutaki kuacha uovu. Yaani unapenda uendelee kuitwa Mkristo. Ni kwa sababu ya dini au dhehebu imekuwa fashion kwamba usiposali hautazikwa, usiposali hawatakujali. Sasa kuna vyama vya kufa na kuzikana. Na makanisa mengi yamebaki ni vyama vya kufa na kuzikana, kwamba usipohudhuria, usipokuja kanisani, tutakutupa kama mbwa. Maana yake mtu anaenda kanisani kwa sababu anataka azikwe ili watu wamzike, wampe na michango. Kwa watu wanaenda makanisani wanajiandaa kufa. Sema amen. Wanaenda kanisani wanajiandaa kufa ili wazikwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba msingi umekwisha kuwekwa. Sasa huu msingi umekwisha kuwekwa, sikiliza. Wanaotiwa muhuri na Mungu katika, anasema msingi umekwisha kuwekwa, maana yake namba moja, lazima wajikane nafsi. Lazima kujikana nafsi. Lakini namba mbili, lazima wajitenge na uovu. Namba tatu, lazima wajitenge na tamaa zote za ulimwengu huu. Rudi sasa kwenye Timotheo wa pili 2 kuanzia 19 mpaka 21. Rudi pale kwenye fungu letu kuu. Haleluya, haleluya. Rudi kwenye fungu kuu. Maandiko yanasemaje?
Lakini msingi wa Mungu
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu, Bwana awajua walio wake, na tena
ulio imara umesimama, wenye muhuri, Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana
kila litaje jina la Bwana na uache uovu.
na auache uovu. Basi katika nyumba kubwa
Basi katika nyumba kubwa
havimo vyombo vya dhahabu
havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo,
na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina.
vingine vina heshima, vingine havina.
Basi ikiwa mtu amejitakasa
Basi ikiwa mtu amejitakasa, sema amejitakasa,
kwa kujitenga na hao,
kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa kimfaacho Bwana.
atakuwa chombo cha kupata kilichosafishwa kimfaacho Bwana.
Sikiliza sasa anachokisema Paulo ni jambo zito hapa, ukienda haraka haraka hutaelewa kitu. Anaeleza kwa habari ya nyumba kubwa, nyumba kubwa moja. Kama unavyoona katika nyumba ya Mungu kuna KKT, kuna Anglikana, kuna Lutherani, kuna makanisa ya Kipentekoste, kuna makanisa ya Protestant churches, kuna haya makanisa mengine ya ambayo yenyewe yamerudi kwenye asili ya mitume. Sasa hiyo ni nyumba moja ina vyombo vingi, si unanielewa? Vingine vina heshima, kama unavyoona kuna baadhi ya makanisa mpaka rais anayafahamu na anaingia na anatoa sadaka. Yaani mengine yana heshima, mengine hayana. Lakini sikiliza alichokisema pale mbele. Ikiwa mtu amejitenga na hao, amesafishwa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kilichotengenezwa na Mungu, kimfaacho Mungu kwa kila kazi. Yawezekana hicho chombo ni cha mti, yawezekana hicho chombo ni cha udongo, lakini kwa sababu kimejitenga na hao, kinakuwa chombo bora kinachomfana Mungu kwa kila kazi. Si unanielewa? Na ndio maana utashangaa kuna baadhi ya vyombo ni vya udongo, lakini vina heshima. Unakuta mgeni akija, mpakulieni kwa chombo cha udongo. Vyombo vingine unakuta ni vya chuma lakini havina heshima. Lakini baadhi ya vyombo vilivyotengenezwa vizuri vimejitenga, vinakuwa vya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hapa haijalishi hicho chombo, haijalishi wewe umesoma hujasoma, una elimu hauna, una mali hauna, utakapojitenga na kina nani? Na hao wakina nani? Wanaopenda ulimwengu na tamaa zake, wanaojipenda nafsi zao, wasiojitenga na uovu. Utakapojitenga na hao, utakuwa chombo kilichotengenezwa na Bwana, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana kwa kila kazi njema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo utakapopigwa muhuri ndani ya moyo wako kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu kila litajie jina la Bwana na uache uovu. Na unauachaje uovu? Unawacha uovu kwa kujitenga na hao. Hao wakina nani? Hao watu ambao wanaendelea kutenda uovu. Watu ambao wanaendelea kupenda ulimwengu na tamaa zake, watu ambao wanapenda nafsi zao. Sasa unapojitenga na hao, unakuwa chombo kiteule kilichosafishwa na Mungu, kinachomfaa Mungu kwa kila kazi njema. Nani ambaye apenda amfae Mungu kwa kila kazi njema? Of course kila mtu anapenda amfae nani? Mungu. Sasa huwezi ukamfaa Mungu ili hali hujajitenga na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake lazima ujitenge na uovu. Unajitengaje na uovu? Unajitenga na uovu kupitia watu ambao ni vishawishi vya uovu. Unajua hakika nikikaa na huyu mtu ni lazima atanishawishi kwenda kwenye pombe, kwenye baa, kwa nitamkimbia. Nikikaa na huyu mtu ni wazi atanishawishi niende kwenye bangi nikavute. Nikikaa na huyu mtu atanishawishi niende kwenye uasherati na uzinzi, kwa ninajitenga naye. Ninapojitenga naye, Biblia inasema kwamba ni watu waliojitenga na kusafishwa na Mungu. Wanasafishwa, wanajitakasa na kujitenga, wanakuwa ni vyombo vilivyotengenezwa na Mungu vimfaavyo Mungu kwa kila kazi njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo chombo cha heshima kinapata heshima kwa kujitenga. Haleluya. Ndio maana nakwambia hata kama huyo mtu ni kiwete, hata kama huyo mtu hana elimu, hata kama huyo mtu hajui Kiingereza, hata kama huyo mtu hajawahi kusoma hata darasa la kwanza, alimaadamu atajitenga na uovu, atakuwa ni mwenye heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimaadamu amejitenga na uovu, na kwambia hivi, atakuwa ni chombo kilichotengenezwa na Mungu kimfaacho Mungu kwa kila kazi njema. Watu wataenda hapo watahitaji hekima, watu wataenda hapo watahitaji ushauri. Na ndio maana utaangalia, pamoja na kwamba anaweza kuwa mtu yeye amesoma na degree na PhD, lakini ni kwa kulingana na maisha yake yasiyo na utulivu, maisha yake yaliyojaa uovu na dhambi, hakuna anayeweza kwenda kuomba ushauri kwa mtu kama huyo. Lakini utashangaa nyumba ya mtu mmoja, jamaa mmoja alishia la saba, amejitenga na uovu, amepewa hekima na Mungu. Watu watamwendea kuomba ushauri wa ndoa, watu watamwendea kuomba ushauri wa maisha, watu watamwendea kuomba ushauri unaleaje watoto wako. Kwa nini? Amejitenga na uovu. Haleluya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Msomaji tusomee. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 4. Neno linasemaje? Timotheo wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 4. Kwa tunaongelea kwa habari ya kujitenga, kwa sababu msingi wa Mungu ulio imara umewekwa. Bwana anajua walio wake, kila litajia jina la Bwana aache nini? Aache uovu. Tusomee.
Inasema, nao watajiepusha
Anasemaje? Nao watajiepusha
wasisikie yaliyo kweli
wasisikie yaliyo kweli
na kuzigeukia hadithi za uongo.
na kuzigeukia hadithi za uongo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya wa Injili, timiliza huduma yako.
Paulo anaendelea kumwambia Timotheo kwamba nyakati zinakuja ambazo wako watu ambao hawajui muhuri wa Mungu. Ndio maana mwanzoni akamwambia muhuri wa Mungu ulio imara umewekwa, Bwana anawajua walio wake, kila litaje jina la Bwana na ache uovu. Hakuna kusema mimi ni Mkristo ili hali uovu nao utakwenda tu motoni. Kuitwa Mkristo hakutakufanya uingie mbinguni. Wakristo hawaingiaji mbinguni. Wanaoingia mbinguni ni waliojitenga na uovu na kumfanya Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndo wanaingia mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ukristo umegeuka kuwa dini. Yaani Ukristo unaoitwa Ukristo umegeuka kuwa dini. Ndio huko huko watu wanalogana, ndio huko huko watu wanauana, ndio huko huko watu wanaibiana, wanafanya vitu vya ajabu. Lakini Paulo anamwandikia Timotheo ya kwamba msingi wa Mungu ulio imara umekwisha kuwekwa, ya kwamba Bwana anajua walio wake, kila itaje jina la Bwana na uache uovu. Anamwambia pale mbele, anasema nyakati nakuja watu watajitenga wasisikie kweli. Sema watu watajitenga wasisikie kweli.
Watu watajitenga.
Na atasema watazigeukia hadithi za uongo, lakini wewe ujiepushe na hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiepushe na watu ambao watajitenga wasisikie kweli.
Jana nilikuwa naangalia, nadhani asubuhi, nilikuwa naangalia mtandaoni namna ambavyo jana, kama sijakosea, watu wanaenda kukanyaga mafuta. Wanaenda kukanyaga mafuta wapate baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hawa watu hawataki kusikia kweli. Wakisikia kuna mtu anasema, na hizi shuhuda zinawapoteza watu wengi sana. Bwana asifiwe. Hizi zinazotolewa kwenye TV, kwenye mtandao, mara mimi sikuwa na hela kabisa, nilipokutana na nabii saizi na mamilioni, watu wananitumia simu bila hata kujua. Nakaa nashangaa muamala mtii. Jamaa mmoja akashuhudia, asema nikakaa nikashangaa muamala 100,000, si 100,000 na ngapi. Nikashangaa kwenye simu hii imeingia. Yaani nikasubiri. Sasa mtu akisikia hivyo anasema ngoja na mimi niende nikapokee vya bure. Huo sio msingi wa Mungu. Msingi wa Mungu umekwisha kuwekwa. Hatupokee vitu kwa staili hiyo. Kwa hiyo watu wamejitenga na kweli, hawataki kusikiliza kweli, ili wajinyenyekeze mbele za Bwana, wafanye kazi kwa bidii kwa mikono yao. Bwana bariki kile walichokifanya, kwa sababu Bwana amesema atabariki kazi ya mikono yao. Wao wanataka waende wakatege kwa nabii, waseme napokea gari, napokea nyumba, alafu hiyo kije tu. Yaani wanatamani wafike nyumbani wakute magunia ya mchele yamejaa, ya mahindi yamejaa, waseme vimekuja tu. Bwana asifiwe. Hicho ndio wanachotaka. Kwa hiyo wamejitenga wasisikie kweli, hawataki kuambiwa habari ya kweli. Kwa habari ya kuacha dhambi hawataki, habari ya kunyenyekeza na kumwabudu Mungu hawataki. Lakini pia wamezigeukia hadithi za uongo. Kumbuka nimekuambia huwezi ukazijua hadithi za uongo bila kuwa na Roho Mtakatifu anayetia muhuri. Utajuaje haya ni mafundisho ya shetani au ya kibinadamu na haya ni mafundisho ya Roho, mafundisho ya Mungu au neno la Mungu? Ni mpaka Roho Mtakatifu anayekutia muhuri, ambao Biblia inasema muhuri wa Mungu umethibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma Timotheo wa kwanza, bado tuko Timotheo 1:9, Paulo anaendelea kumwambia Timotheo, sisi tumeitwa kwa mwito mtakatifu. Mwito mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma pale haraka haraka.
Akalifahamu neno hili
Lifahamu neno hili ya kwamba
ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki,
Timotheo wa pili, sio wa kwanza. Timotheo wa pili 1:9. Tuko Timotheo wa pili ndio tulikuwa tunaiangalia.
ambaye alituokoa
Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu,
akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu,
si kwa kadiri ya matendo yetu,
bali kwa kadiri ya makusudi yake
bali kwa kadiri ya makusudi yake.
yeye na neema yake.
Yeye na neema yake. Sikiliza, anasema tumeitwa kwa mwito mtakatifu. Anaposema mwito mtakatifu, maana yake tumeitwa tuwe watakatifu. Bwana asifiwe. Sasa kwenda kwa nabii na mtumishi au nabii mtumishi yoyote, kwenda kupokea baraka na kurudi kuishi maisha ya ovyo ovyo yenye dhambi, hakuna faida yoyote, ni kujilisha upepo. Hata kama atakuombea upokee magari 200 alafu unaendelea kuishi katika dhambi, utakufa, utaenda motoni. Kwa tumeitwa katika mwito mtakatifu, tumeitwa kuwa watakatifu. Ndio maana ukisoma Petro wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15, kama yeye aliyewaita alivyokuwa mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake tunatakiwa kuishi maisha ya utakatifu katika mienendo yetu yote. Haleluya. Tunatakiwa mwaka huu 2025 tujitenge na watu ambao hawataki kusikia kweli. Tujitenge na watu ambao wanazifuata hadithi za uongo. Tujitenge na watu ambao wanakubaliana na maovu. Tujitenge na watu ambao wanatamani tu kuona dhambi zinaendelea katika maisha yao, na huku wanajidanganya kwa tiketi ya Ukristo kwamba mimi ni Mkristo na Bwana asifiwe na nini na nini. Kwa hiyo anasema Petro, kama yeye aliyowaita ni nani? Yesu Kristo. Alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Anaposema mwenendo, kulala kwako, kutembea kwako, kuishi kwako, kila kitu kiwe na utakatifu. Kila kitu unapokaa unasema hapa nimekaa na Yesu. Unapolala unasema hapa nimelala na Yesu. Napotembea hapa natembea na Yesu. Kwa maana yake kila kitu utakuwa na nidhamu nacho. Unapokula nakula na Yesu.
Kwa hiyo hata kula utakula kwa nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakula ovyo ovyo. Hautakula huku unatukana, kwa sababu unajua hata hapa Yesu yupo. Kwa nini? Katika mienendo yenu yote. Manake kila jambo wewe unatakiwa kumtanguliza Mungu, kwa sababu aliyekuita wewe ni mtakatifu. Ni sawa na rais wa nchi anakuita. Utashangaa hata nguo ambayo hujawahi kuvaa utaivaa. Nataka nikaonane na Samia. Utashangaa kwenye begi unatamua nguo kama huna taazima. Na mimi na kasuti nipige na katai nikaonane na rais. Kwa nini usiende na manguo ovyo ovyo? Unajua yule aliyekuita ni msafi na ni mheshimiwa. Anaweza kukutimata mlangoni tu kabla hujaingia. Kabadilisha ile suruali. Kwa hiyo utakosana na dili kwa sababu ya nini? Ya nguo. Sasa sisi tumeitwa na mtakatifu. Sasa utamsogeleaje una mavazi machafu? Haleluya. Utamsogeleaje hujajitakasa? Ndio maana Walawi 18 kuanzia mstari wa kwanza. Tukamalizia hapo. Walawi 18 kuanzia mstari wa kwanza. Walawi sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Walawi 18 kuanzia mstari wa kwanza. Tusomee. Inasemaje? Ndio mapata, ngoja nikusomee. Kitabu cha Walawi 18 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli uambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Namba 3. Nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msiende katika amri zao hao. Mstari wa 4. Mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu, ili mwenende katika hizo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mstari wa 5. Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana. Umeona msingi wa Mungu uliowekwa? Manake ni kuishi kulingana na neno la Mungu. Unapoenda kinyume na neno la Mungu, umeenda kinyume na msingi uliowekwa. Kumbuka msingi uliowekwa nimekwambia ni neno la nani? La Mungu. Na nimekwambia pambano tulilo nalo leo ni kati ya uongo au mapokeo ya kibinadamu na neno la Mungu. Hicho ndicho kilicho na pambano. Kwa hili pigano lilopo ni uongo na nini? Na neno la Mungu. Sababu shetani ameleta mapokeo ya wanadamu, shetani ameleta uongo. Anajua kabisa kwamba ili niwapate wengi niwapeleke kuzimu, ngoja nibebe uongo. Na Mungu ameleta neno lake na kupiga muhuri, na sisi tutahukumiwa kwa neno la Mungu. Kila mtu atahukumiwa kupitia neno la Mungu. Hautahukumiwa kupitia katiba ya dini, hautahukumiwa kupitia neno la dhehebu lako wala kanuni la dhehebu lako, bali utahukumiwa kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo utakalohukumiwa. Nilikwambia hivi, nilikwambia hivi. Hata kama mchungaji wako kiongozi alitamka kinyume neno la Mungu, kalitii na kulifuata, hilo halitakusaidia chochote kama ulienda au kaishi kinyume na neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu tunapaswa tufahamu ya kwamba msingi wa Mungu umekwisha kuwekwa. Hakuna wezaye kuweka tena, ambao ni neno la Mungu, na hatutaki kuliongeza wala kulipunguza, lifike kama lilivyo. Kuna watu wanapohubiri Injili wanatafuta namna ya kupunguza punguza ukali wa maneno ili watu wawaelewe. Wanaogopa kihubiri kweli yote, wengine watachukia, wengine watakimbia makanisa, wengine kwao wanaogopa kuambia watu kweli, hawataki kuambia ukweli. Mwana wa Mungu, itakusaidia nini kuficha ukweli alafu wewe ukahukumiwa kwenda motoni kwa sababu ulitaka watu, ulitaka wafuasi wengi, watu wakukubali, watu wakuelewe, watu wakupende, alafu wewe ukaenda motoni? Itakusaidia nini? Mchungaji itakusaidia nini? Mzee wa kanisa itakusaidia nini? Mama mchungaji itakusaidia nini? Mwinjilisti itakusaidia nini? Ni afadhali ukamwambia mtu kweli. Kweli ni kweli unauma, lakini afadhali ukamwambia mtu ukweli, yeye ndio achukue hatua. Haleluya. Naongea na watu. Yeye ndiye achukue hatua, wewe unakuwa umenawa. Mimi nasema nimwambiapo mtu muovu, usipomwambia akifa katika uovu wake, damu yake nitaitaka wapi? Mikononi mwako. Lakini ukimwambia akakaidi, akakataa, Mungu akaweka ukwazo akafa, damu yake itakuwa juu yake mwenyewe, lakini wewe umesalimika. Umemwona mlevi, Unaogopa sema haina shida, lakini kunywa kidogo usilewe. Unaogopa kumwambia atachukia. Mtu anavuta msokoto wa bangi, unaambia haina shida, ndio ujana, haina shida, wewe vuta tu. Hutaki kumwambia ukweli. Akifa katika hiyo hali ataenda kuzimu. Lakini wewe hapo kumwambia, damu yake huyo mtu itatakwa. Watakwambia wewe, mbona nilimleta mlevi pale kwako, kwa nini hukumwambia? Nilimleta mvuta bangi pale kwako, kwa nini hukumwambia? Mungu, niliogopa atanichukia, sina nini. Usiogope mtu kukuchukia. Haleluya. Usiogope mtu kukuchukia. Ni afadhali ukamwambia mtu ukweli. Ni afadhali ukamwambia mtu ukweli kuliko ukaanza